Chuma leo inaanzia hapa. Kuna huyu mwamba anaitwa Edward, pesa mingi, akaamua kuajiri wafanyakazi watatu kumhudumia yeye tu. Mmoja ni dobi anaitwa Naza, mwingine kazi yake ni kudeki nyumba anaitwa Esther, huyu wa kiume kazi yake ni kupika. Sitaki utani nyumbani kwangu, nikisema unafanya moja unafanya moja.
Sitaki upuuzi nyumbani kwangu, nataka kila kitu kiwe kinaenda ninavyotaka mimi.
Unanielewa au naongea mwenyewe hapa? Mwambia ndio tunakuelewa bosi. Wote wakawa wanatikisa vichwa, wanauliza tena, au kuna kitu nitakiwa nirudie? Anasema hapana bosi, tumeshakuelewa. Basi Edward akaona isiwe mbaya na kusanya vyake, anaamka kwenye kochi anaanza kuondoka. Huku nyuma kuna bibi anaitwa Naza, akawa anamwangalia mwamba ishia anatabasamu, alafu anamwahi huyo mwamba hapa anaitwa Solomon. Kaja jikoni kakuta mwamba anakaangiza mavyuko, ambaye usishike wewe, usishike kwanza. Bado anamwambia naomba kidogo, hata paja moja linanitosha. Ah, unataka paja zima? Hebu sogea pembeni huko. Ah, Solomoni jamani, naomba basi, naomba hata paja kamoja. Ambia paja la bosi hili. Ambia usishike, subiri kwanza basi Naza, subiri. Naza akaanza kumshikashika uchebe pale, ambia bwana, naomba paja wewe, acha utani, hawezi kugundua huyu ana uwezo mwingi, hawezi kujua kila kitu ambacho kimeondoka kwenye sufuria bwana. Basi mwamba akaona isiwe kesi na kupakulia paja moja moja tu na kutosha, usirudie tena. Kawa anashusha supu, anasema yani inaondoa stress za koo, yani koo linakuwa liko laini na tulia. Hebu niongezee mchuzi kidogo. Ambia wewe, hebu ondoka, ondoka bwana, ambia niongezee mchuzi kidogo. Ambia ondoka, nishakwambia. Kesho nitarudi niwekee kipapatio. Ambia ah, ondoka, ondoka. Ilikuwa mida ya jioni, zile kuku zilishakaangwa sasa, kapewa kwenye kibakuli pale, anatembea anamingishia mwenzake, ambia hizi kuku zimekaangwa, yani hizi ziko special kwa ajili ya bosi, na anakula na mimi. Ambia wewe, hebu nipige picha, nipige picha nzuri, nataka niweke WhatsApp status, yani nataka watu wa kijijini leo wanione kwamba mimi ndio yani maisha yangu. Ngoja utaona, utaona. Esther anapigwa na butwa, anashangaa huyu rafiki yangu vipi, mbona kama vile simuelewi huyu, anataka kujisifia, ambia ni mimi leo kijijini wataniona. Huyu anamkata macho, sogea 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 pembeni, haya shikilia na ika naniliu, shikilia shikilia, shika na hiyo naniliu, hicho kifuniko shika. Akawa anajiandaa pale, mapozi yanawekwa, anaanza kupigwa picha kalikali, ni anabadili mapozi tu. Esther anamwangalia, anashindwa kumaliza, yani anashindwa kumaliza kabisa rafiki yake. Nipige na nyingine nikiwa nimelala kwa hapa, nipige nyingine nikiwa nimelala kwa pembeni hapa. Bibi akawa anajiseti, anaweka pozi la mng'ato, anang'ata kwa mbali, kama vile anang'ata nyama hata kuiondoa kwenye nanilio. Huyo vipi huyu jamaa? Yeye ana hivi yuko sawa kweli huyu? Kameramani meno imemtoka kweli kweli huyu, ambia sasa badilisha, weka pozi nyingine. Na picha kwa karibia kuisha, ambia hizo nimezipenda. Mwenzake anasogea karibu, kwani usiku anataka alale. Mwambia subiri, napiga ya mwisho nimelala wa. Yaani hapo hii ndio ya mwisho kabisa, subiri talala baadaye kidogo. Nipate kwanza aerial photography. Mwamba ikabidi agonge aerial photography. Hii jamani, hizo nimezipenda jamani. Nenda kazi edit, nenda kazi edit sasa, nenda kazi edit. Tunataka tulale sisi, aondoke. Ni asubuhi na mapema, Edward bosi mwenyewe alikuwa anajiandaa, anasikia mlango unagongwa, anasema ingia. Anaingia Naza pale taratibu, analegeza sauti, anasema nasikia umeniita. Akamwambia nimekuita, kuna nguo chafu ziko kwenye nanili hapo, nataka ukazitoe, ndo kazifue zote. Edward kamaliza kutoa maelekezo, anachukua vitu vyake, anaondoka. Bebe unipishe kidogo. Anampisha bibi, anamwangalia, anamsindikiza na macho mpaka mwamba anafungua mlango, anampiga na busu la mbali, anatabasamu, anasema mume wangu ameondoka. Huyu kashaanza kumuita bosi mume wake. Ha, mke wa bosi, ngoja kwanza nikaoge, najisikia kama vile siko vizuri kwenye ngozi yangu. Akawa anaingia bafuni kwa bosi wake. Dakika kadhaa zimepita, kuna mguu unajitokeza paja kwa mbali, afu kuna kitaulo cheupe. Kuna bibi anatoka sehemu hivi. Ah, ebu bwana ni Naza ametoka kuoga. Anajilembua huyo taratibu, aenda kwenye kioo ambacho bosi yake alikuwa anatumia, anaanza kujibedua, anaanza kujishikashika kwenye shingo. Anasema ah, mimi ndo mke wa bosi sasa, akinikuta hapa yani ni hatari. Akinipapasa, ona ngozi yangu ilivyo laini jamani. Naza yuko kwenye ubora wake, anafanya vitu vyake pale bwana, akawa anajiongelesha maneno mengi huku bosi karudi, kakuta wawili, anamwambia Esther, sijapenda jinsi unavyofanya usafi, kwa hiyo nataka usafishe nyumba yote upya. Ndiyo bosi, nimekuelewa. Anamwambia na Solomon, wewe nataka upike vyakula vya aina tatu tofauti, nikirudi nachagua nataka kipi kati ya hivyo. Mwamba hiki nini tena? Anambia yani nikirudi hapa nataka nichague chakula gani nataka nile kati ya hivyo vitatu. Kwa pika vyote kwa pamoja afu nachagua. Mwamba akang'ata meno akakunja hiyo sura hapa. Ambia ndio boss, nitafanya hivyo kama unavyohitaji. Ambia poa poa, ngoja mimi nitoke kidogo. Yani karudi alafu anaondoka tena. Mwamba hivi huyu mtu anajua naye ni nani huyu? Hivi ana tamaa gani? Hivi watu wenye pesa wanakuwa na shida gani? Yaani vyakula vitatu vina tofauti. Hivi ni kufuru. Hamna shida, yani muache tu. Ambia hivi ni kufuru bwana. Yaani vyakula vitatu alafu anachagua vitu vingine vinaenda wapi? Oh, umaskini, umaskini. Yaani nina ulaani, nina ulaani, yani natupia lawama, yani laana. Nina ulaani. Niwaambie kitu. Nadhani tangu nimekuja kwenye hii nyumba Mungu kuna kitu amenipangia. Nadhani Mungu ameniweka hapa ili nije ninyanyuke juu. Kuna mtu katoa macho anasikiliza na kuna mwingine hapa anasikiliza kwa makini kweli kweli. Katika haya maisha inatakiwa uchukue unachokihitaji wewe. Bado watu wamepigwa bumbuazi. Mwamba anauliza uko utafanya nini? Nataka nitengeneze pesa sasa. Huyu oga bosi nataka nimteke.
Kivipi? Kivipi? Hivi nyinyi tumieni akili. Nataka mimi ndo niolewe kwenye huu mji. Naona, jifikirie. Hiyo ndo njia pekee yake naweza nikatengeneza pesa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo nataka umuoe kwa sababu ya pesa zake. Ambia ndio, shida ni nini? Ile hicho sio kigezo kizuri kufunga ndoa na mtu. Ambia niambie kigezo kingine ni kipi? Mimi nilijua mimi na wewe ndo tulikuwa tuna vibe, tuna connection, kwa hiyo tutakuwa pamoja. Hebu muona Naza, tunafanana mpaka rangi ya ngozi jamani. Tunafanana ngozi rangi na nani unafanana naye ngozi? Hiyo ngozi yako hiyo. Hebu niangalie, nitizame juu mpaka chini. Unaona mimi na wewe tunafanana. Mpishi wa jikoni hivi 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 ulivyo. Kazi kukimbizana masufuria jikoni. Nikisha kuwa mke wa bosi nitabadili mavazi yenu. Haya mavazi yenu mtabadilisha wote, mtakuwa mvai kama hivi tena. Mnavaa nguo nzuri. Wewe, yani wewe. Huyu bibi alichokuwa anakifanya, anawaambia wenzake wamsupport aweze kumpata bosi, na akipata ile kazi atafanya maisha yao yawe poa. Wakawa wanaweza kumpatia challenge, anamwambia bwana unakosea, unatakiwa ufanye 1 2 3. Akawa anambia sasa nyinyi mmegoma kunisupport, nikipata hiyo kazi na nikampata mume wangu nitawanyoosha. Naza akaondoka. Solomoni akawa anamuuliza Esther, vipi wewe hutaki mapenzi na pesa za bosi? Penzi gani? Kwa sababu ya pesa. Anamwambia hey, kwani wewe upendi pesa? Nani asiyependa pesa? Kweli na mimi napenda pesa, ila napenda mapenzi zaidi. Mama la mama, mama la upendo. Mimi niache huko. Unashikashika miguu ya nini sasa? Solomon akaendelea kuenjoy ile situation. Bibi akaanza kuongea anasema, yani mimi sihitaji pesa sana. Sasa tu mtu anayenipenda, kama ananipenda hata kama hana pesa sana, tutaishi maisha yetu. Tunachohitaji ni mahitaji madogo madogo. Esther, hi? Wewe vipi? Una shida gani? Unashangaa nini sasa? Nipishe chumbani kwangu. Naenda wapi tena sasa? Nipishe, nataka kwenda chooni. We nenda tu, kwani una shida gani? Kwani hiki ni chumba chako? Unabaki unafanya nini? Bana, hebu nipishe, naomba nipishe Solomon, hebu ondoka. Simama, kwanza hujapika, nenda ukapike. Ukikuta hujapika wewe. Baadaye wako jikoni, bibi anamsaidia kupika, mwamba anasema mimi nimeanza kupika nikiwa na miaka 6. Bibi anacheka, anamwambia wewe kweli? Anamwambia hey, nimeanza kupika tangia na miaka 6, nikikupikia chakula. Muda huo wanaongea, kuna mtu anapita hapo sasa. Ni anajitikisa huyu, anafika pale mbele, anashika kwenye kimeza, anajitikisa. Tako dogo. Naye matako madogo. Mwamba pozi inaanza kumuishia. Mara alikuwa anasema tako dogo. Wewe una matako madogo. Matako madogo, unaona matako ni madogo. Haya, unaona jinsi yalivyo, unaona yalivyo makubwa. Jambo jema ni kwamba yanatikisika. Yeye anatikisika, yani nikipita hapo sebleni, bosi anakuwa ananifuata kwa nyuma tu, mimi niko natembea naendaga mbele. Yaani bosi Ogaki kuona katika hiyo nguo imeisha hiyo. Yaani imeisha. Na ukivaa sketi, achomoe. Anabaki naza kipenzi changu, naza kipenzi changu. Akawa na msnitch. Umuhimu akataka kutumia fursa, anashika beni achie. Esther akaishiwa pozi kabisa. Amini anachokiona mbele ya macho yake. Huyu dada ana mpango, bosi akija avicho kinguo afu aenda kamtege. Mimi naona nguo uliyovaa ni fupi sana na haina heshima. Solomon akamwangalia Esther, alafu huku Naza anamwambia, hebu achana naye, niangalie mimi huku. Ni mida ya jioni, bosi anarudi anakuta kuna mtu sebuleni amevaa kinguo cha ajabu. Anamwangalia, afu bibi afanya kama vile hajamuona. Anajizungusha, afu anamwambia anajilamba kidole. Hapa Edward kaishiwa pozi kabisa. Niambie wewe ndio baba wa nyumba, alafu unakuta mfanyakazi anafanya vitu kama hivyo. Alafu anamwambiaje umeipenda? Anajigeuza geuza, anajigeuza, umeipenda hii. Hivi wewe ni mpumbavu sivyo? Yaani unasubutu kuvaa mbele yangu namna hii, mbele yangu kwenye nyumba yangu. Nilikuwa nataka kufurahisha. Toka mbele yangu wewe. Mjinga nini? Ukabadilishe hizo nguo. Una shida gani wewe? Neza bwana, baada ile sakata gumu ikabidi akimbilie chumbani. Wenzake wakawa wanamfuata. Wanakuta anaongea mwenyewe, anamwambia vipi, wewe kimetokea nini? Si huyo bosi Oga. Nimefika pale sebleni akawa anaingia ndani. Akawa anatembea taratibu taratibu, anakuwa ananifuata. Mimi nimesimama hapo hapo. Amenikaribia nikaanza kumlegezea legezea, nikamlegezea, fanya beti ondoka mbele yangu. Nikabadilishe nguo maskini wewe, hautaki kuwa mbele yangu. Ameniambia hivyo. Jamani. Mimi naona ni bora ukatafuta tu pesa afu karudi shule. Nirudi shule kufanya nini? Wazani shule itanipatiaje maisha bora kushinda maisha ambayo nitayapata kumkamata masikio huyu? Nisikilize kwa makini. Unaona hii kichwa ikubalika kushindwa hata siku na moja. Sasa ninamrudia, nenda nachukua mafuta, alafu sasa namshika mgongo, naanza kumfanyia massage. Unataka kumfanya nini? Hamwezi mkaelewa hivi vitu nyinyi, bado hamjafikia level zangu. Do, huyu bibi ni hatari, akubali kushindwa. Akaingia ndani akabeba mafuta, akawa anatoka. Anamwambia kwamba nikifika pale namwambia Oga, najua umechoka sana kazi, naomba sasa ulale nikupige massage. Akilala naanza kumnyunyuzia mafuta, namnyunyuzia namnyunyuzia namnyunyuzia, nikimaliza sasa naanza kumtomasa, kama mtomasa kabla hajajua akashaniachia. Lani za huyu dada zinamwacha mwenzake hoi bintabani, haelewi, anambia yani hapa mimi nishamkamata huyu, marriage tayari, hapa ndoa tayari, ngoja niende. Yo, hivi huyu anawaza nini? Hii ni hatari. Bia hajakata tamaa, anaingia ndani, mwamba anamkata kajicho kwa mbali, alafu anafika anambia, Oga, nimekuja. Anambia, umekuja kufanya nini? Nimekuja na mafuta. Kwa hiyo nataka Massage. Massage. Mwamba inabidi akenue tu meno pale, anamwangalia bibi anaanza kusema, oh, mimi si mama yangu alipokuwa kijijini alikuwa anafanya kazi ya kupatia tu masaji. Kwa mimi ni mtaalamu, nikikupiga masaji lazima utarelax, mgongo utakuwa vizuri. Akawa anajitetea we, Mwamba akaona oya isiwe mbaya. Akawa anasema nakupatia fursa ya kunipigia massage, lakini sasa nisipojisikia vizuri we kazi ndiyo hauna. Bibi akawa anafurahi kweli kweli, kapewa chance. Edward akawa anajiandaa kulala kitandani, bibi amgonge massage. Baada ya pale Naza anarudi anaanza kucheza cheza kwa wenzake, anafurahi kweli kweli, katoka kumpiga boss massage, anaona hapa ni shawini na mwezi mkaniambia kitu. Basi Esther akawa anamkata jicho, anamshangaa kama huyu vipi, ana matatizo gani huyu? Ameipenda massage, yani ameipenda, yani amelala wa mimi huyo. Zile habari zinazidi kumchosha Esther, inabidi alale, tunasema da, huyo kazi imeshaisha. Kesho yake asubuhi kuna huyu binti anatembea kwa malingo, anaingia chumbani mwa Mwamba bila star, anasogea karibu na Mwamba, anamwambia za asubuhi, unaendeleaje kipenzi Oga? Mwamba ukaung'ata, hamwangalii wala nini. Unataka nini? Unataka nini chumbani kwangu? Ambia nimekuletea chai pamoja na mkate. Hiyo ni kazi yako wewe au ni kazi ya Solomon? Bibi anatabasamu kwa aibu pale, alafu anataka kubadilisha mada, anamwambia nadhani nikikwambia za asubuhi kipenzi Oga, inatakiwa unijibu za asubuhi mrembo. Hivi una akili timamu wewe au uko na ukichaa eh? Hapana papi. Kabla nini? Umesema nini wewe? Sijasema kitu. Hebu weka hiyo chai hapo chini hapo, toka chumba changu. Zaa tikisa kichwa, anakubaliana naye, anaweka chai chini, alafu kwa kuibia ibia anamkata Edward jicho. Sawa papi. Alafu anatembea, anaanza kuvuta sketi, anamuonesha mapaja. Anakitikisa, anakitikisa kulia na kushoto huku anatabasamu, anamwangalia Mwamba, Mwamba amekaza sura. Huyu vipi? Papi, unaonaje? Toka nyumba. Upande wa pili Solomon anamkuta Esther anafanya kazi, anambia ah, tena nikusaidia, anambia ah, acha bwana, nisaidie, acha. Acha, naweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo hataki msaada kabisa. Soma sitaki msaada. Ila bado wanapiga story, wasikia kuna mtu anakuja huko chini anaunguruma kweli kweli kama simba. Hivi ni mpumbavu, yani nimekuja, hebu yani mtu nampelekea chakula chumbani kwake, ila ana shukurani. Hebu nipishege na mimi nipite. Hawa wawili wakarudi jikoni, ngoma inapigwa, wanacheza na kuimba, wanasema raha jipe mwenyewe, na hawa wameamua kujipatia raha wenyewe. Wafanya kazi mshahara mdogo, lakini wamesema sisi tutakula bata. Mwamba anamchezesha hapo, wanaimba, wanafurahi. Huyu anamshikia mike bibie Esther, anakiwasha kweli kweli pale, anaenjoy. Zamu inageuka, inarudi zamu yake. Aya, twende na wewe, twende, washa moto, washa moto, washa moto. Au wanajipa raha, mwenzao kule amenuna, yamekasirika ile mbaya. Sio kuimba na kucheza tu, na kuku pia zinaliwa, watu wanalishana, wanaenjoy maisha. Muda hawa wanaenjoy jikoni, kuna mtu huku vidole vyake vinafanya kazi kweli kweli, Mwamba anaenjoy, inaitwa massage. Hebu niambie kwenye comment, ushakula massage au la? Yani ni anamsugua kweli kweli, asipochubuka ngozi huyu bahati. Karudi chumbani, anamkuta Esther anaumwa, anaona hii ndio opportunity, hii ndio fursa sasa ya kwenda chumbani kwa bosi. Na waza kichwani, anasema leo nitamkamata umuhumu ndani, lazima akubali. Esther akajitokea, hajiwezi kabisa. Spidi spidi, Nazaa kashafika chumbani kwa bosi na kindoo cha kudekia anakiweka chini, anaanza kujiandaa, anaanza kukunja sketi sasa aoneshe mapaja. Bosi akitoka bafuni amkute yuko tayari. Hapo anawaza nikinama tu hivi basi bosi lazima apagawe. Dodi anasita mlangoni sasa, anashangaa naona nini mbele yangu, hiki ni nini? Nani amekupa ruhusa ya kudeki chumba changu? Mwambia Esther anaumwa, ndio maana nimekuja kumsaidia. Amba Esther mfanyaje? Anaumwa. Hivi nilikuajiri wewe kuwa mfanya usafi wa hii nyumba? Toka chumbani kwangu. Na kamwambie Esther kwamba namhitaji aje hapa. Ninampatia dakika 5 amefika hapa. Na asipofika hapo ndani ya huo muda ninakufukuza wewe, yeye na kila mmoja ndani ya nyumba. Yeye anatoka chumbani anakutana na Solomon. Solomon, tangu lini wewe umeanza kufanya kazi za kudeki? Anambia sio huyu mpumbavu, huyu mjinga. Esther ajisikii vizuri. Alafu na deki anaambia eti nitoke chumbani kwake. Solomon hekima zikamzidi, akaona kwenye kofia kuna hekima nyingi, ikabidi sasa aanze kukimbia kwenda kumcheki Esther hali yake ikoje. Akapeleka maji pamoja na vidonge, anamwambia kunywa maji mama, kunywa. Inatosha sasa, inatosha, utanipasua koo wewe. Inatoka glasi ya maji inaingia glasi ya mtindi, na pembeni hapo kuna mtori sasa. Kabla bibi hajashusha glasi, Mwamba ashaanza kulikoroga na subiri kwanza jamani, maziwa yashuke. Kimoja kimoja nitavimbiwa sasa. Basi malizia maziwa haraka haraka. Esther akaipandisha glasi tena, inakuwa chachu. Pole mama, pole pole, taratibu. Naamini utapona hivi punde. Kupona hapa ni lazima. Au nikuletee na sotojo? Ambia hapana, inatosha, sotojo hamna. Endelea kunywa mtindi basi itapoa. Huyu ni mtindi wa Kinigeria, unakuwaga wa moto. Kama unabisha nenda uka Google alafu uje uniambie. Hapa kwenye kochi kuna miguu mirefu meusi, yani nani tena huyu? Oya bwana, ni Naza. Naza amelala kwenye kochi. Afunga unywele hapo, mara wop, anakurupushwa kwenye ndoto, anakurupuka. Nini tena? Unafanya nini hapa? Mwamba kawaka, anambia toka mbele yangu. Toka Milango kabisa. Mwamba yuko kawaka kwa sababu binti amelala kwenye kochi lake, kochi la thamani. Alafu anamuuliza kwa nini, anasema nilikuwa nakusubiria. Ndio mwamba kawaka kabisa, akamwambia potea miguu ya kuku. Mwamba ikabidi aanze kufuta kochi lake. Pumbavu kabisa huu. Mambo gani haya anafanya huyu dada? Karudi kama kawaida, anawasemea wenzake, anamwambia bwana, tulikuambia huyo mtu hana hekima na wala hana roho nzuri, ni bora tu ukaendelea kufanya kazi zako ukatulia. Naza anaendelea kukaza kichwa. Solomon kaishiwa pozi, hana cha kusema. Busara, upendo na kujali ni vitu vya msingi sana kuangalia kwa mwanaume. Unaona ulivyomwambia nilikuwa naumwa, alikwambia nini? Niendelee kufanya kazi. Sasa mimi hiyo inanihusu nini? Yo, Solomon kakunja sura. Bibi anamwambia unajua anapofanya wengine ndivyo atakufanyia katika ndoa. Mimi sijali chochote, anifanyia chochote kile, mimi sijali, cha msingi pesa hapa. Huwa unasikizaga ushauri wewe, vitu unavyoambiwa unasikiliza. Amba chiwawa. Huyu binti kamuita mwamba chiwawa. Unajua chiwawa ni vile vimbwa fulani hivi, ngoja nikuoneshe. Huyo ndiye chiwawa. Sasa binti anamwambia bwana chiwawa, nyamaza, hujaulizwa kitu wewe. Solomon anasema tatizo Naza, una masikio magumu, na kama ukiniita mimi mnyama niite simba. Nikuite nini? Simba. Simba. Yaani nikuite wewe simba. Simba unakimbizana masufuria na vijiko. Unajua nini? Au basi tu. Mwamba ikabidi amke aondoke, mara maneno aliyoambiwa maneno makali sana. Mwamba ni mpishi, alafu anaambiwa simba. Simba gani? Anakimbizana na masufuria pamoja na vijiko. Tafuta pesa wewe, achana mambo ya majina. Huwezi hata kuhudumia, hata huwezi kufanya chochote kile.